Hujambo mtazamaji wangu, karibu tena katika chaneli yetu ya Dogo Mcoast. Makala ya wiki hii, kuoshwa kwa akili. Je, umewahi kusikia kuoshwa kwa akili ama umewahi kusikia wazungu wakisema brain wash? Karibu katika chaneli yetu, na hii ndio mada ambayo tutakwenda kuzungumzia, kuoshwa kwa akili. Tunaangalia bara la Afrika lilioshwa kwa akili na wazungu. Tuliaminishwa kwamba mfumo wa kielimu lazima uweze kupitia mfumo fulani wa kielimu ndio uweze kufanikiwa maishani. Hii ni taasubi ya kuoshwa kwa akili tuliletewa na wazungu. Swala lingine, swala la teknolojia. Wakati wa zamani, wakati wa mababu zetu, kulikuwa hakuna magonjwa kama vile kansa, magonjwa kama vile ya upasuaji, lakini hivi sasa tuliaminishwa kwamba vyakula tunavyokula shambani havina thamani tena, na hii ni kwa sababu ya kuoshwa kwa akili, kwa maana ya brainwash. Makala haya yanaendelea kutupeleka pale ambapo miti na dawa ambazo tulikuwa tukitumia za kienyeji sasa hivi hazina thamani tena. Wanatuambia ni za kupitwa na wakati ama ni za kishamba, kwa sababu tunatumia dawa ambazo zililetwa na wazungu. Hii pia ni dhana ya kuoshwa kwa akili. Sababu zingine zitafuatia iwapo utafuatilia chaneli yetu ya Dogo Mcoast. Pata makala kamili ya kuoshwa kwa akili.
Hello everyone, my name is Irene Mutua. I'm a student at Chuka University, and today is a very important event to the Faculty of Humanities and Social Sciences. So I'm encouraging you guys, let's all attend the event. We are going to learn a lot. We are going to learn how we can secure our jobs. For example, we have an organization from the Texas. The organization, it is talking more about community development.